Pia umetamatika, mpenzi mtazamaji. Sasa ni wakati wa kupeana zawadi. Zawadi zitapeanwa hapa.
Kipenga cha mwisho kimepulizwa. Hii ni kuashiria kuwa fainali ya dimba la Masito Golden Cup hatimaye limefika kileleni. Ni dimba lililoshirikisha timu takriban 32 kutoka pembe tofauti tofauti za Kwale chini ya udhamini wa Fatuma Masito ambaye ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kwale.
Ndugu zangu wajumbe wote ambao wamekuja kunipima, wananchi wa Kwale Kaunti, assalamu alaikum. Kitivo hai! Kitivo hai! Wapi Denmark wewe?
Fainali hii iliyoshuhudia Denmark ikilazwa goli 1-0 na Kitivo FC iliwakusanya viongozi mbalimbali wa ngazi tofauti tofauti serikalini pamoja na wakereketo wa masuala ya talanta Kwale, wakiwemo Samba Sports Youth Agenda ambayo iliwakilishwa na mkurugenzi mkuu Bwana Mohamed Ali Mwachausa.
Kwanza niseme kwamba leo ni siku kuu sana ya soka hapa Kwale kwa sababu ukiangalia uwanja umefurika na pia vile vile viongozi wote wa kisiasa wako hapa kuanzia gavana, county rep ambaye kwamba ndo ame sponsor tournament hii, wabunge wote almost wa Kwale County na ma MCA na viongozi wengi. Inamaanisha hii ni kuikubali soka kama kitu cha muhimu katika jamii. Pia vile vile inamaanisha kwamba jamii ya Kwale inapenda sana talanta, na pia katika uwanja tumeona talanta ikitandazwa vizuri, kwa kumaanisha kwamba talanta ipo, na endapo tutakuwa tukienda kwa hali hii ya kuweza kuienua ama kuipatia platform kubwa kama hii, huenda ikawa historia ya talanta ya Kwale itabadilika na iwe vyema zaidi.
Katika hotuba, viongozi wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani walisisitiza umuhimu wa kushirikiana ili kugeuza talanta mtoto wa Kwale kuwa ajira.
Ambaye pia tuko naye ndani.
Niseme tu sisi tuko pamoja na vijana wote, na niwashukuru wale wachezaji wetu ambao wamecheza. Jamani, nyote mmecheza mpira mzuri, mchezo ulikuwa mzuri, pongezi kwenu. Na kawaida lazima kuwe na mshindi na mwenye kushindwa. Denmark nkwendato, Kitivo nkwendato. Pongezi Mosi.
Tumesema kwa kauli moja, tunafanya kazi kwa ajili ya Mkwale, tumeshikana sisi pamoja, tufanye kazi kwa pamoja.
Kabisa kitovu changu, au sivyo? Sasa mimi kwani nitakuwa upande moja? Mimi nitakuwa upande moja. Kwa hivyo mimi yangu nasema umecheza mpira mzuri nyote, na Mwenyezi Mungu awajalie next time.
Mpenzi mtazamaji, basi kama unavyojionea ni taswira ya moja kwa moja katika uga wa Mshale ambapo picha hizi zinakujia kwa njia moja kwa moja. Kwa hiyo kufikia hapo, niruhusu niweze kutia kitoni na kusemezana na washikadau mbalimbali. Shukran sana kwa kuweza kujiunga nasi Bwana Mwachausa. Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kazi nzuri. Asante kwa kazi nzuri.
Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Andala Francis Dennis.